Block 89.
Sawa.
Yeah.
Salam, mi naomba nimsaidie mwana ambaye right now anaangalia Wasafi TV, anasikiza radio lakini anaangalia kwenye YouTube.
Ndio. Yeah.
Labda amekusikiliza kwenye maelezo alafu labda kama hajakupata vizuri hivi. Anaona
Yeah.
Yeah.
mbona kama Salama sijamwea mikataba sielewi.
Mm.
Hebu tumpe jibu moja ambao ni simple and clear ambaye haliwezi kumsumbua tena na yeye.
Okay. Yeah.
Harmonize yupo WCB au hayupo? Na kama yupo, akihitaji kutoka kwa sasa hivi ni yeye tu, ndio au hapana?
Okay, Harmonize kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB.
Huh?
Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake, kuvunja
Kuvunja mkataba.
Uh-huh.
mkataba, na yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho, ambacho yeye mwenyewe ameridhia na ameandika barua na ameomba kikao na uongozi, na kitu ambacho hiyo ndio tumependezewa nacho, kuona mtu ambaye amesimama na anafuata sheria na ameamua kuona labda imefikia wakati kwa yeye anaamua kujiendeleza, ku move on.
Kumove.
Labda kuna vitu ambavyo sisi ndio hivyo tunazungumzia, labda vilikuwa vinambana, yeye anaona vingine akifanya peke yake basi vinaweza kumfikisha mbele.
Yeah.
Na kama taasisi ya Wasafi WCB, tuko radhi kwa yeyote ambaye ataamua, hatuwezi kupinga chochote, na akiamua kufuata procedure hizo ana blessings 100% kutoka taasisi ya Wasafi, na chochote ambacho anataka kushirikiana na Wasafi anytime kitakapo kiko open.
Yeah.
Unajua unapoondoa katika mazingira mazuri inasaidia kwa relationship ibaki kwa pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo ukiondoka tena unaanza tena ugomvi, ufanye hivi ufanye hivi, haito make sense. Kwa hiyo kwa jamii ilikuwa ni swali kubwa sana lauliza, hasa fans wa WCB walikuwa ni kama sio kero, kwa sababu wao ni chama lao la wana wenyewe wanaliita.
Haijengi.
Yeah.
Kwa hiyo chama la wana vipi, tuambieni kinakuaje, huu msimamo ukoje? Kwa hiyo sasa anajaribu kuelekeza tu ili swali leo life lisiwepo tena.
Yeah.
Nakuelewa.
Tutapomaliza mazungumzo na ya kisheria na Harmonize,
Baada ya kuandika barua yake.
yeye kashaandika tayari, ameshaandika naomba kwa
Yeah.
Mhm.
terminate. Kwa hiyo atakuja, tutakaa naye kikao baada ya jibu la hapo kwa siku ambayo atatoka kimikataba, basi tutaitangazia umma kabisa, bwana ameshatoka kimikataba.
Yeah.
Kwa sasa hivi kama ni mtu ambaye ashaandika barua anaomba kuterminate, ina maana kasha ndani ya nafsi yake kiufupi WCB ameshatoka. Ndio naweza kusema labda ndio maana hata kwenye ile amefuta kwenye Instagram yake, lakini yeah, obviously
Ile kwenye bio pale.
Yeah.
ndio maana ameandika WCB for life.
Yeah.
Ina maana WCB for life obviously itabakia kwenye WCB for life. Kwa sababu gani? WCB hataweza kuwa na story yoyote ya interview ya historia yake bila kuitaja WCB.
Yeah.
True.
Kweli.
So that is what is going to be WCB for life. Lakini kwa yeye kwa sasa hivi kufanya kazi na WCB ina maana ndani ya mioyo yake haiko radhi tena. Kwa hiyo sasa hivi imebakia kimakaratasi tu.
Okay, me I wanna know, me I wanna know kitu kimoja.
Labda hapo hapo kwenye makaratasi.
Kwa hapa umezungumza kwamba Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na kampuni ya WCB mmeweka investment kubwa sana kwa Harmonize kuanzia kutoka mpaka palipofikia.
Yeah. Kweli kweli.
Yeye ku terminate mkataba wake, kuvunja mkataba wake,
Ndio.
ime affect vipi kampuni?
Actually ndio maana nasemaje, kwa sasa hivi kwenye mikataba kuna hizo termination zote na maelezo yote ya mahesabu na kila kitu. Na mara nyingi unapoamua kuterminate ina maana unabidi u go through those ile faida ambayo ulitengeneza na nini na nini. Kwa hiyo maauditor watafanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo sio kazi yetu tena. Kwa hiyo kwenye kikao ambapo yeye atapokuja atazungumza, sasa mi termination yangu ambayo nimeomba, ajenda yake aliomba ya termination, basi itafanyiwa, tutahesabu, atagewa bwana hesabu yake ndio hii, basi kama ni faida yako hii hapa, kama ni bana kuna hasara au kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, hicho ndio kitakuwa mahesabu ya maauditor ambao wataweza kuifanya.
Okay.
Kwa hiyo at the end of the day hatuwezi kutaka, huwezi kufanya kazi na mtu kumlazimisha kufanya kitu ambacho useme lazima utabaki, sijui mkataba ulikuwa miaka 10 au ulikuwa nini. Hapana. Mkataba hata kama una miaka 10, lakini kama inafika sehemu, ndio maana mkataba wetu uko wazi, unaweza kuterminate at any time unapotaka kuondoka, na tunapenda kushirikiana na watu wote ambao wanaweza kusema labda tunataka kumsaidia Harmonize asifanye nini na nini na nini.
Yeah.
Sisi tunaomba baraka zote ambazo kama taasisi ya Wasafi kwa Harmonize ameomba kutoka Wasafi, basi tutakaa naye tumsikilize vizuri na tutampa baraka zetu zote, na tuna uhakika ambayo termination yake itaenda katika Mwenendo ambao ulikuwa haki na hataweza kudhulumiwa haki yake kabisa.
Kwenye termination hapo.
Sawa, mi naomba nigandamizie pia hapo kwa Harmonize. Bado inaonekana kama kwa upande wa Salam na tumetoka kidogo kwenye kampuni Salam na Harmonize wao wawili, kama kulikuwa, I don't know, sijui kuna tatizo gani, lakini Diamond pia alivyokuja mara kwanza tulimuuliza kabla Harmonize hajatambulishwa WCB back in the days, inaonekana kama Salam ni mtu ambaye alikuwa kama haamini hivi kwamba udogo anaweza akafanya namna. Yani alikuwa anaonekana kama anaambia bwana Diamond, hebu subiri kwanza, lakini watu wana connect hizo data. Salamu huyo huyo juzi kati hapa wakati tunamalizia kwenye mfungo wa Ramadhani alifuturisha pale Serena Hotel, lakini inaonekana Sallam SK hakwenda pia. You understand? Kwa hiyo hizo ni doti ambazo watu wanazikusanya, wanajiuliza kwamba Salamu ana tatizo gani na Harmonize? Hata kama yeye mwenyewe amehitaji kutoka WCB, it's dope, lakini akitoka, je, kutakuwa kuna connection nzuri kati yako wewe na Harmonize?
Kwanza unatakiwa uelewe kama unaweza kufuatilia historia nzuri kabisa katika wasanii ambao niliweza kusafiri nao na kwenda kuwatengenezea sehemu ya baadhi ya basement ya biashara zao ya mziki. Basi baada ya Diamond ni Harmonize. Kwa sababu Harmonize ni mtu wa kwanza, ndio maana nilisema kwanza project naye mimi ndio nilisafiri naye kwenda kushoot video ya Yola, kuisimamia, tuko barabarani baridi inatupiga nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilishaiamini kazi yake, kwa hiyo sikuweza kuipinga. Na safari yake nyingine ambayo ya Nigeria nilienda naye mimi. Ina maana safari yake ya kwanza kabisa Nigeria nilienda naye mimi, nilisafiri naye na nikaweza tukachukua apartment, nikaanza kuwaita watu project hata ukisema ile Kwangwaru yote zile project zilianzia pale Nigeria, ndio trip yake ya kwanza ile ya Nigeria. Nilimuita kwa watu wengi kuwatambulisha, bwana huyu yuko msanii wetu, ni katika lebo yetu na nini na nini. Kina Mr. Medi, kuna I think kila kitu kiko YouTube, wanaweza kuviona kwenye account yake. Kwa hiyo ukiacha hiyo tena nikasafiri naye tena kwenda London kushoot na video ya Sarkodie, umeona? Zote hizo nimezisimamia mimi hizo project. Sasa ukisema tena kuna utofauti hapo, ni kitu ambacho naweza kukikataa. Alafu cha pili Kufuturisha nadhani nilienda, sijui niliitwa, I don't know, niliitwa kwa mkuu wa mkoa siku zile.
Kufuturisha pale.
Sikuweza kufika. Alafu ile issue ilikuja nikaambiwa kwa iko hivi na hivi. Sasa mimi nikaona iko fast alafu haikupangiliwa vizuri kwa mimi, kwa muono wangu mimi. Haikupangiliwa hivyo, nadhani sitaki kuyarudisha nyuma yaliyotokea pale siku ya Ramadhani. Watu waliperform kitu ambacho hata mimi kiliniuma. Hiyo nisema kweli kabisa. Kuona watu wana perform siku ya Ramadhani alafu umetangaza kufuturisha, ile ilikuwa kweli ni kitu kibaya kabisa kwangu. Nilichukizwa sana.
Block 89.